بسم الله الرحمن الرحيم.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan khatamul anbiya'i wa imamul mursalin. Wa nashhadu bi annahu ballagha ar-risalah wa adda al-amana wa nasaha al-ummah فتركنا في محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. وصلوات ربي وتسليماته عليك يا رسول الله، يا من أتيت إلى الحياة مبشرة وبعثت بالقرآن فينا هاديا وطلعت في الأكوان بدرا نيرة. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ذوي الشرف العظيم. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. اتقوا الله تعالى واتبعوا سنة نبيكم واعلموا أن الفوز لمن اتقى، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه ولا خير في من كان لله عاصيا. Watukufu wa Islam, nakuhusieni pamoja na nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu na kufuata mwendo na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, umuhimu wa mtu kuwa na rafiki wa kweli ulibainika pale Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam lamma adhina Allahu lahu bilhijra min Makkah ila madinatihi almunawwara, alipompa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Bwana Mtume idhni ya kuondoka Makka, mji aliozaliwa na kulelewa kwao, akamwambia ondoka, hama, nenda katika mji wa Madina. Walikuja masahaba kwa Bwana Mtume kutaka idhni ya kuondoka mmoja baada ya mmoja. Siku miongoni mwa siku, qadima ilaihi Abu Bakr as-Siddiq yasta'dhinuhu bilhijrati ila al-Madina. Mwisho wa siku alikuja Abu Bakri kwa Mtume, akamwambia Rasulullah, na mimi nataka idhni sasa niondoke niende Madina. Bwana Mtume akamjibu Abu Bakr akamwambia, isbir ya Aba Bakr, la'alla Allah subhanahu wa ta'ala yaj'alu laka sahiba. Vumilia kidogo, usiondoke bado, huenda Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akakuchagulia mwenye kuondoka naye katika mji huu wa Makka. Sahiba, rafiki. Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq akatulia kwa maneno murwa kabisa, tamu telezi katika ulimi, kutoka katika ulimi mtukufu wa Bwana Mtume Muhammad, la'alla Allaha yaj'alu laka sahiba, huenda Mwenyezi Mungu akakuletea mwenza, rafiki, ndugu ambaye utaondoka naye hapa Maka kwenda Madina. Ulimwengu unakiza kama hauna wewe ndugu yangu Muislamu rafiki mpenzi anayeweza kukutunza, kukuheshimu na kuwa pamoja nawe katika hali zote. Ni jambo kubwa sana katika ulimwengu leo kumpata rafiki huyo, na ni msiba mkubwa leo kumkosa rafiki huyo. Maana njia yoyote utakayoikamata, wanasema rafiqu kabla tariq, andamana na rafiki kabla hujakamata njia. Utakapotoka kwenda katika sehemu yoyote unayokwenda, si vyema wala si wasia wa Mtume mtu kwenda peke yake, achague watu wenye kufuatana nao.
Na kwa sababu huu ni mwendo na fitra ya kibinadamu, Mtume akapanga na kuzungumza juu ya jambo la urafiki mwema, akalizungumzia katika ngazi za ufasaha wa hali ya juu kabisa. Mtume akasema, mathalu ljalisi salih wa jalisi suu kahamili lmisk wa nafikhi lkir. Rafiki mwema na mbaya ni kama muuza uturi na mpulizaji vyuma. Muuza uturi ima atakugaia, ima utanunua kutoka kwake, wa imma an tanala minhu raiha au rihan tayyiba, ima utapata harufu nzuri tu. Na mpulizaji vyuma, haddadi, mfua vyuma, ima utapata harufu mbaya kwake au ataunguza kabisa nguo yako. Rafiki ni mtu mkubwa sana, lakini msiba yakmunu fi makanin wahid, pale unapokuwa na marafiki wabaya, pale unapokuwa na masahibu wanafiki, pale unapokuwa na watu ambao unawaona ni ndugu, lakini kwa hakika wewe wanakuona ni adui mkubwa. Hapa ndipo palipokuwa na matatizo makubwa. Na mara nyingine huenda ukawafanyia wema wa hali ya juu, ukazidisha ubaya katika lile watakalolitenda, kwa sababu tunaambiwa ittaqu sharra man ahsantum ilayhi, uogopeni uovu wa wale mnaowafanyia wema, uogopeni ubaya wa wale ambao ni marafiki zenu, kwa sababu wale ni marafiki. Fatahtum lahum quluba abwaba qulubikum qabla an taftahu lahum abwaba buyutikum, marafiki nyinyi mnawafungulia milango ya nyoyo zenu kabla hamjawafungulia milango ya nyumba zenu. Kwa hiyo wakitaka au wakiwa na nia ya kukuangamizeni, wataangamiza, wasiache kitu chochote, kwa sababu ittalau ala kulli shay, mmewafikisha katika kila jambo, mmewapa ruhusa na idhni ya kuingia kila pahali, huku ukidhani kwamba ni mtu wako wa karibu au ni rafiki yako au ni kipenzi chako. Hivi ni vitu muhimu sana katika ulimwengu wetu wa leo, unaokupelekea mtu ukachagua rafiki wa kuishi naye, ukachagua mwenzako wa kumwamini juu ya siri zako, kwa sababu sio kila mtu anaaminika, wala sio kila mtu anafanywa rafiki wa ndani, wala sio kila mtu ni sahibu. Lakini mapenzi ya Mtume kwa rafiki yake Abu Bakr yalikuja kutupa mwangaza mkubwa wa umuhimu wa marafiki katika ulimwengu. Ndiyo lile neno walilolisema wazungu, kwa hakika walilichukua katika hapa mazingira ya Mtume wakisema a friend in need is a friend indeed. Hayo yalionekana baina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakr as-Siddiq. Rafiki wa kweli utamjua wakati wa shida. Abu Bakri siku alipokuja kumwambia Mtume, nipe idhni ya kwenda Madina, akamwambia subiri, Allah atakuletea mwenye kuondoka naye rafiki katika njia. Ikafika siku hiyo, Mtume anamfuata Abu Bakri nyumbani kwake. Abu Bakri anatangaza kwa watu wa nyumba yake, laqad ata an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam, Mtume amekuja, lakini si kawaida yake kuja katika saa kama hizi, maana amemjua mpaka Mtume kawaida yake ikoje, anamjua mpaka wakati wa kuja nyumbani ni wakati gani. Anasema alivyokuja Mtume leo kaja kivyengine, nyuma yake kuna habari nini ya Rasulullah? Anaambia laqad adhina Allahu liya birrahil ya Aba Bakr, Allah amenipa ruhusa niondoke leo. Sasa leo ni siku yangu ya kuondoka. Hapo Maka wameondoka wote Waislamu waliokuwa katika nyuma ya Mtume, kabaki Mtume na Abu Bakr na watu wachache na Ali ibn Abi Talib. Anamwambia Mtume, Mwenyezi Mungu amenipa idhni ya kuondoka. Abu Bakri akauliza, as-suhbatu ya Rasulullah, tunaondoka pamoja ya Rasulullah, ndio maana umekuja kwangu? Yule sahibu uliyetabiri ni mimi As-suhbatu ya Rasulullah, tunaandamana wote ya Rasulullah. Mtume akamwambia as-suhbatu ya Aba Bakr, tunaandamana wote ewe Aba Bakr. Historia inasema fabaka Abu Bakr as-Siddiq, Abu Bakri akalia. Mwanawe binti wa Abu Bakr Aisha, mke wa Mtume, anasema wallahi na hapa nilikuwa nikisikia tu kwamba kuna watu wanalia kwa furaha, lakini sijawahi kuona hapa mpaka nilipomuona baba yangu Aba Bakri analia kwa furaha, kwa sababu Mtume kamwambia tuko wote katika furaha, tuko wote katika safari. Ma raaitu ahadan yabki farahan illa indama raaitu Aba Bakri yabki min shiddati alfarah. Hapo nilitia saini maneno ya watu wanaosema mtu hulia kwa furaha. Abu Bakri analia kwa kuwa Mtume kamwambia as-suhbatu ya Aba Bakri, tunaondoka wote tunakwenda Madina. Wakaondoka. Uangalie urafiki ulivyofika hadi ya mtu kutaka kujidhuru yeye, lakini rafiki yake asidhurike. Ndo msemaji anasema inna akhaka alhaqa man kana ma'ak wa man yadhurru nafsahu liyanfa'ak wa man idha raibu zamani fadhahak shattata fika shamlahu liyajma'ak. Msikilize huyu mwenye hikma anakuambia nini. Wewe uliye na rafiki wanafiki, wewe ulio na marafiki wabaya, wewe usiyojua thamani ya rafiki ni nini, msikilize msemaji anasemaje. Inna akhaka alhaqa, hakika ndugu yako wa kweli. Maana huanza akawa rafiki, kisha akawa rafiki wa ndani, best friend, kisha akabadilika ikawa si rafiki tena, ni ndugu, kutokamana na hali aliyofika katika urafiki wake. Ndugu siye yule aliyezaliwa pamoja nawe katika tumbo moja tu. Inna min alakhawat man taliduhu laka alayam wal ahwadith, miongoni mwa ndugu wa kweli wapo wanaozaliwa na vituko fulani vinavyotokea. Miongoni mwa ndugu wa kweli wapo wanaozaliwa na masiku na miezi. Kuna ndugu ndio amezaliwa na mamangu, yupo ndugu tumezaliwa tumelala naye katika tumbo moja, wapo ndugu wao. Lakini wapo ndugu wengine wamezaliwa na hawadith, tukio fulani limenizalia mtu ambaye akafika daraja nikamwita ewe mimi badala ya kumwita ewe wewe. Kwa upendo nilokuwa nao mimi na yeye huitana mimi, nani wewe, badala ya kusema mimi, kwa vile tulivyoshibana, tunavyopendana. Huu ndio udugu aliokuwa nao Abu Bakr as-Siddiq na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ni udugu ambao leo umekosekana katika mazingira tunayoishi nayo. Mmoja anatuchorea picha halisi ya ndugu tulionao, anasema hivi: yasqika min tarafi lisani halawatan wa yarughu anka kama yarughu thalabu. Ndugu wa leo ambao ni marafiki tunaowataja hukujia, yasqika min tarafi lisani halawatan, akakunywesha kutokamana na ulimi wake vitamu vitamu vyote viko katika ulimi wake. Maana ya kwamba lugha zao ni tamu na telezi katika ndimi, ni wazuri wa kuongea. Yatika yusqika min tarafi lisani halawatan, lakini huyo yarughu anka kama yarughu thalabu, ndani kuna muungurumo kama vile mbwa mwitu anavyounguruma wakati wa kutaka kufanya vitimbi kwa wengine, lakini ni silence, husikii. Ulimi unasema vyengine, moyo uko kivyengine. Kisha anaendelea anasema, yatika yahlifu Anakuja anakuapia, wallahi billahi tallahi, viapo vyote anamaliza, yuksimu billah annahu bika wathiqun, kwamba anakuamini sana wewe, ndo besti wangu wewe, nakuamini sana. Yahlifu, kisha anaapa annahu bika wathiqun wa idha tawara anka fahuwa alaqrabu, lakini unapokuwa mbali naye sumu yake ni zaidi ya nge, sumu yake ni zaidi ya nyoka, ndani yake kuna nifaq. Na maskini wewe unamwamini, ukiamini na watu kweli kweli, ukiamini na watu madhubuti wamenizunguka, ukiamini kuna watu wako tayari wadhurike wao, lakini sio mimi. Kumbe wanakunywesha min tarafi lisani halawatan wayarughuna anka kama yarughu thalabu, mwenyewe huna habari. Itakuja siku utajiona uko pweke. Kwa hiyo anasema inna akhaka alhaqa man kana ma'ak, hakika nduguyo wa kweli ni yule anayekuwa pamoja nawe. Waman yadhuru nafsahu liyamfaak, nduguyo wa kweli, rafiki wa kweli ni yule ambaye yuko tayari adhurike yeye ili unufaike wewe. Mtu aina hiyo utampata wapi leo? Niumie mimi lakini upone wewe, niharibikiwe mimi lakini nikuunge wewe, unufaike wewe lakini nihasirike mimi. Yuko wapi ndugu aina hiyo? Waman yadhuru nafsahu liyamfaak, anayedhuru nafsi yake ya kunufaishe wewe, anayejidondosha kunyanyue wewe, anayeaibika kustiri wewe, analichukua wewe baya lako lionekane kwamba ni lake yeye ili ustirike wewe. Yadhuru nafsahu liyamfaak. Waman idha raibu zamani fadhahak, na yule ambaye nyakati zitakapokwenda kombo kwako ukafedheheka, shattata fika shamlahu, hukatakata kila kilichokamili kwako apate kukuunga wewe. Shattata fika shamlahu liyajmaak. A friend in need is a friend indeed. Sio kila litokalo kwa wazungu ni baya. Anasema khudh ma safa wada ma kadar, chukua kilichokuwa safi kutoka kwao, kilichokuwa kibaya waachie wenyewe. Na msemo huu yantabiqu tamaman ala mabadiina alislamiyya wa qiyamina wa muthulina alulya. Maneno haya kwa hakika si yao, wameyaazima kutoka katika sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Abu Bakri anakuja mpaka katika jabali ambalo Mtume anataka kuingia, jina lake Thaur, Jabal Thaur. Anamwambia Rasulullah, subiri, la tadkhuluhu hatta akuna ana awwala man yadkhulu, usiwe mwenye kuingia hapa, subiri kwanza, mahlan, usiingie, niingie mimi kwanza ya Rasulullah, kwa sababu hili ni jabali, hii sio villa mafrusha. Huenda hapa ndani kukawa na nyoka, wadudu, manyama mabaya mabaya. Sasa kama kuna lolote baya linisibu mimi kabla ya wewe, subiri kwanza. Akahakikisha katika pango hakuna kitu. Undhuru ila hadhihi sadaqati alulya, utizameni urafiki wa hali ya juu kiasi gani. Anaingia Abu Bakri wa yufattishu alghar, anafanya taftish, analipekua pango lote, akakuta baadhi ya matundu matundu fulani, akakata kipande cha nguo yake akayaziba matundu yote, kisha akamwambia sasa Mtume, unaweza ukaingia. Pale ulamau tarikhi wanasema nguo ilikwisha, matundu yakabaki, likabaki moja, halikupata njia ya kustiriwa, akalikanyagia na mguu wake ili wasiokuwa waumini wakija wasione, maana kuna mwangaza au kuna kitu ambacho kiko wazi pale, basi kafunika na mguu wake, na pale ndipo alipotokea mdudu hatari, nyoka au nge, akampiga Abu Bakari katika mguu wake. Ile sumu ilivyomwingia na kumwenea, Hakuweza kustahimili na Mtume amelala, machozi yakadondoka katika kipaji cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaamka Rasulullah, anamwona Abu Bakari analia, akamwambia ma yubkika ya Rasulullah, ludightu ya Rasulullah, nimeng'atwa na mdudu fulani ya Rasulullah. Mtume akapuliza pahali alipong'atwa Abu Bakr biriqihi sharif, pale pale maumivu yakapotea. Hii sadaka imetangazwa kutoka mbinguni. Imetangazwaje? A'udhu billahi minash shaitani rrajim, illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi. Piga mstari chini ya kilma sahibihi, ndio huyo rafiki tunayemzungumza. Idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana faanzala Allahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu bijunudin lam tarawha waja'ala kalimata alladhina kafaru as-sufla wa kalimatu Allahi hiya al-ulya. Allah anatuambia sasa sisi wenye Qur'an, illa tansuruhu, msipomnusuru mtume, faqad nasarahu Allah, ana haja ya kunusuriwa nanyi, Allah kisha mnusuru mtume wake. Idha akhrajahu alladhina kafaru, zama walipomtoa makafiri katika nchi ya Maka. Thaniya ithnain, wa pili miongoni mwa mmoja, wakawa wawili kwa hisabu yao. Idh huma fil ghar, walipokuwa katika pango. Idh yaqulu li sahibihi, wakati anamwambia kipenzi chake rafiki yake Abu Bakr. Abu Bakri katajwa katika Qur'ani kwa njia hiyo, yaqulu li sahibihi la tahzan, anamwambia rafiki yake usihuzunike, inna Allaha maana, hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja nasi. Sadaqa. Urafiki huu ndugu zangu, imefika pahali tunautafuta katika ulimwengu, katika majirani, katika familia, katika ndugu, umekuwa yatima. Urafiki uliokuwepo, Imam Muhammad ibn Idris, imamu wetu, ana maneno mazito kuhusu rafiki, anasema, msikilizeni. Anasemaje? Wala khaira fi khillin. Anasema Imam Muhammad ibn Idris katika abiyat jamila tuktabu bimidadi dhahab, idha almar'u la yalqaka illa takallufan fada'hu wala tukthir alayhi taassufa. Ikiwa rafiki kila siku yeye ni excuses, kila siku yeye ni asif, kila siku yeye ana sababu mia za kuonyesha kwamba hana mapenzi nawe, lakini anaibaiba nyakati fulani kuonyesha kwamba ni mtu safi kwako. La yalqaka illa takallufan, ana taklifu kubwa hata kukutembelea, hata kukuunga, hata kuwa pamoja nawe, anazifanya kwa taklifu tu, si kwa upendo. Fadahu, achana na rafiki huyo. Wala tukthir alaihi taassufa, wala usihuzunike naye. Fa fi nnasi ibdalun, wako watu wengi wa kubadilisha, kuonana nao, kuwafanya marafiki zako. Fa fi nnasi ibdalun, wapo wa kubadilisha, wako marafiki wengine wazuri. Tafuta rafiki mzuri, ndio muhimu. Fa fi nnasi ibdalun wa fi tarki rahatun, na kuachana na rafiki aina hiyo utapata furaha ya moyo. Wa fil qalbi sabrun lilhabibi walau jafa, na katika moyo kuna sehemu ya subra, lakini kwa mpenzi, kama ni rafiki wa kweli amefanya makosa, kuna baadhi ya nyakati subiri, maadamu umeona ukweli wake. Usivunje urafiki kwa sababu ya kosa moja mbili tatu kutoka kwa rafiki wa kweli. Kila mtu ana makosa. Sikwambii uachane na marafiki zako kwa sababu ya kosa moja mbili tatu. Man arada sahiban bila khata, atakayetafuta rafiki bila ya kosa ataishi mpweke, hatopata marafiki. Hatulizungumzi hilo, Tunazungumza juu ya rafiki wa kweli na rafiki aliyokuwa si wa kweli. Wala khaira fi wuddi mri'in mutalawwinin. Katika abiati nyingine Imamu anasema hakuna kheri kwa rafiki mwenye kubadilika rangi kama kinyonga. Mutalawwinin yatalawanu kalhirba, anabadilika kama vile chameleon, mara anakuwa green, mara anakuwa blue, mara anakuwa black, mara anakuwa white. Yani ni makala, ni nyakati fulani fulani ambazo zinamgeuza rangi. Hana rangi moja juu ya rafiki yake. Akiwa na wale yuko katika wale, akiwa na hawa yuko katika hawa, akiwa na yule yuko katika yule, akiwa na huku yuko na huku. Hajulikani yuko wapi, hana msimamo mmoja, na utampata kila wakati anageuka rangi na kubadilika. Wa idha laqu alladhina amanu qalu amanna wa idha khalau ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Wala khayra fi wuddi mri'in mutalawwinin idha marrihu malat mala haithu tamilu. Rafiki huyu upepo ukivuma anaelekea pale upepo unapovuma, ni sawasawa na bendera ufuata upepo. Anaeleza Imam Shafii katika abiati za rafiki aina hiyo, anasema wama akthara alikhwan hina taudduhum, ni wengi kiasi gani marafiki unapowahesabu. Sasa hivi nikikwambia hebu wahesabu marafiki zako, wataujaza msikiti, ni wengi. Lakini inda naibati qalilun, lakini wakati wa misukosuko hao watajichuja, utaona msikiti mzima wamebaki watatu. Inda naibati, kwa yatakayokusibu, kwa yatakayokuvamia miongoni mwa majanga na matatizo, utawaona wamejichuja, lakini kwa namba ni wengi wa kupigiwa mfano. Na wewe wachunguze watu wako na marafiki zako, utawapata hawana idadi, lakini kutokea la kutokea utaona wanajichuja. Na miongoni mwa hao hao waliokuwa ukiwategemea, wao ndo watakao kudharau litakapotokea la kutokea, bali wao ndo watakao kukamata, wakufunge, wakupeleke, wakusulubu na kukufanyia yale ambayo yatatakiwa kufanyika. Naibati yatakuja, yatapekua. Kwa hiyo mara nyingine anasema msisikitike kwa yanayotokea miongoni mwa yanayotokea, msisikitike kwa misiba inayokufikeni. Hii misiba ndiyo inayotoa cream ya wanaokupendeleeni haki na wanaokupendeleeni batili. Unaweza ukamwona mtu ukamshangaa, hii hata wewe pia leo unasema maneno fulani kuhusu fulani, wakati ulikuwa kama koti lake au tai yake enzi zile. Maladhi ghayyara, ni kitu gani kilichombadilisha? Ni kitu gani kinamfanya rafiki kumfanyia khiana rafiki yake na kubadilika? Kuna nini hapo? Kuna mambo yamefichikana, yamekuja kufedheheshwa kutokamana na matukio. Ndiyo maana Bwana Mtume akaambiwa katika Suratu Tauba, akaambiwa katika Suratul Ahzab, sura ambayo imekuja kumfanyia baraa Bibi Aisha, innal ladhina jau bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum. Zile kashfa zilizokuja kumkashifu na kumtukana Bibi Aisha, msidhani kwamba ni shari kwenu, bali humo humo muna kheri ndani yake, kwa sababu mtakuja mtawafahamu, kumbe kuna wabaya, kumbe kuna mijitu hata haisarifiki, kumbe kuna watu ni wazuri kwa sura tu, lakini ni wabaya nyoyo zao. Kumbe kuna watu aina hii. Matukio ndiyo yatakayokuchujia watu wazuri na watu wabaya. Na ndiyo maana Waswahili wakasema, akujuae kwa dhiki huyo ndio rafiki, akujuae kwa matatizo, kwa tabu, wakati mzito. Unafika pahala mtu unataka kujimaliza mwenyewe kwa dhiki iliyokusibu, lakini unampata mtu anakunusuru, anakuokoa, anakaa pamoja nawe mpaka huwezi tena kumkosa katika maisha yako. Huyo ndo rafiki wa kutafutwa, na huyo ndo rafiki tunayemzungumza hapa, ambaye amekosekana katika vijiwe vyetu, maskani zetu, Mitaa yetu, katika nchi zetu, katika jamii zetu, katika ofisi zetu, katika shule zetu, katika kila pahali. Rafiki huyu tumurike, tumtafute. Kima chake ni kikubwa kabisa, kwa sababu ni material ya rafiki aliyokuwa wa Mtume Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Maliza maneno yako Imamu Shafi, unasemaje? Shafii anasema idha almar'u la yalqaka illa takallufan fad'ahu wala tukthir alayhi taassufa fafi nnasi ibdalun wa fi tarki rahatun wa fi lqalbi sabrun lilhabibi walau jafa. Msikilize tena, anasema la kullu man tahwahu yahwaka qalbuhu, usidhani kila umpendaye naye anakupenda kama unavyompenda. Tupe ewe Imam Shafi. Imam Shafi alikuwa na siri nyingi sana, waliokuwa wakihudhuria katika darsa zake ndio waliokuwa wakizijua. Mpaka siku nyingine Makka, katika msikiti wa Haram, anaonekana Abu Hanifa, anaonekana Ahmad ibn Hanbal. Ahmad ibn Hanbal sahib al-madhhab. Ahmad ibn Hanbal anakwenda anaitafuta halaka ya Imam Shafi, anakwenda kukaa pale, anamwacha Sufyan Thauri, anamwacha Ibn Uyaina, anawaacha ulama wakubwa wakubwa. Shafi wakati huo ni kijana, yuko katika msikiti wa Haram. Ahmad anaulizwa na wenzake kina Ibn Ma'in, Yahya ibn Ma'in, Ahmad, unamwacha Ibn Uyaina, unamwacha fulani, unamwacha fulani, unakuja kupiga goti chini ya kijana mdogo huyu. Ahmad anamfunga mdomo, anamwambia nyamaza, likikupita jambo analolisema kijana huyu hutolipata tena mpaka siku ya Kiyama. Ahmad ni mwanafunzi wa Imam Shafi, japokuwa walikuwa marika, alikuwa hatari. Alikuwa akikaa katika masjid, wakija watu wa tafsiri wanachota, wanaondoka, kisha wanakuja watu wa hadithi wanachota, wanaondoka, kisha wanakuja watu wa lugha ya nahau na balagha na shairi wanaondoka, wanakuja kila watu wa fani wanakaa, wanachukua mpaka mchana, ndo ananyanyuka anaondoka zake. Na kila wanachokipata pale ni katika ghawamidhul umuri wal asrar, hawakuzijua. Amezaliwa mwaka wa 150 akafa mwaka wa 204, rahmatullahi alayhi rahmatan wasia. Kijana mdogo, lakini kazi yake ilikuwa kubwa, lakini aliyaona mengi. Miongoni mwa aliyoyaona ni hili analokuambia, usidhani kila unayempenda anakupenda nawe. Angalia vizuri, la kullu man tahwahu yahwaka qalbuhu wala kullu man qad safaitahu laka qad safa, wala usidhani kila uliyemsafia nia naye kasafi nia yako kwako. Kuna wakati unamsafia yake yeye anatafuta nuktatu dhafin, sasa nishafika pahala pa kumkamata. Sio kila umsafiaye anasafia yake nia. Wala kullu man safaitahu laka qad safa. Kisha anasema idha lam yakun safu lwidadi tabiatan, ikiwa urafiki wenu wewe na huyo haukuwa ule urafiki safi wenye mapenzi ya kweli, fala khaira fi wuddin yajiu takallufa, basi fahamu kwamba hakuna kheri katika urafiki huo wenye kuja mambo ya taklifu yasiyokuwa ya dharura. Wala khaira fi wuddi mriin, hakuna kheri ikiwa hakuna si usafi wa nia, lam yakun safu lwidadi tabiatan, la khaira fi lwuddi yadhiu takallufa. Kisha anasemaje? Wala khaira fi khillin yakhunu khalilahu, wala hakuna kheri kwa rafiki mwenye kumfanyia khiana rafiki yake. Wayalqahu min ba'di almawaddati biljafa, wala hakuna kheri vile vile kwa rafiki ambaye mwenzake anampenda yeye anarudisha chuki kwake. Anamaliza anasema salamun ala dunya, wala khaira fi wuddin yadhi'u takallufa wala khaira fi khillin yakhunu khalilahu wayalqahu min ba'di almawaddati biljafa wayunkiru aishan qad taqadama ahduhu.
Hakuna heri kwa rafiki ambaye anakuja kutangaza awamu ya urafiki wao iliyopita kwamba haikuwa na heri yoyote. Anakuja anasema bimil'i fi yunkiru aishan qad taqadama ahduhu, msione vile nimetengana naye yule kwa sababu kulikuwa hakuna heri. Maana sasa anajikosha mbele ya watu, alikuwa mtu kadha kadha kadha. Na hii tafuteni hata mpaka kwa wanandoa, ili apate kuonekana kwamba alifanya maamuzi sahihi kabisa kuondokana naye. Mwenzake ilikuwa ni rafiqu darb na sharikatul haya. Basi ili apate kuonekana mkweli, lazima amimine uchafu aliokuwa akiufanya enzi zake. Ndio maana akachukua maamuzi ya kutengana naye. Wayunkiru aishan qad taqadama ahduhu, anayabeza maisha aliyokuwa anaishi zamani. Kisha zaidi ya hayo, siku ya tu maisha yaliyopita. Wayanshuru sirran kana bil amsi fi khafa, alafu anazieneza siri ambazo zamani zilikuwa zimefichika. Hao ndo marafiki tuliokuwa nao. Yanshuru sirran. Sasa mkitaka kujua habari zake zote niulizeni mimi, mimi ndo nilikuwa rafiki yake. Mal'un wahid yanshuru sirran kana bil amsi fi khafa, zama hizo zilikuwa zimefichika. Imam Shafi anamaliza anasema, salamun ala dunya idha lam yakun biha sadiqun saduqun yasduqu alwa'da munsifa. Yani ipe pole dunia ikiwa hiyo dunia haitokuletea rafiki wa kweli aliyekuwa mcha Mungu, anayekuwa na sifa kama za Abu Bakri alivyotangaza katika history. So ipe pole dunia, salamun ala dunia. Dunia imedharaulika kiasi gani kiwa haikukuzalia sadiqun saduqun yasduqu alwa'da munsifa, rafiki mkweli ambaye ana ahadi za ukweli, maneno ya ukweli na yeye mwenyewe ni ukweli. Huyu rafiki, ndugu zangu, katika khutba yetu ya Ijumaa ya leo nimeona nimtangaze ili tumtafute na tumjenge na tuwe naye katika maisha, kwa sababu huwezi kuishi peke yako, lazima utakuwa na waliokuzunguka kama alivyozungukwa Sayyiduna Muhammad na Sayyidana Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu wa anil jami. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum. Alhamdulillah. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Ibadallah, ittaqullaha ta'ala min sama'i al-lagwi wa fuduli al-khabar, wantahu amma nahakum anhu wa zajar. واعلموا أن الله أمركم بأمر بدا فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على نبي الرحمة وشفيع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي الحيدر، ورضي الله تعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين. اللهم أعز Islam والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم انصر جيوش المسلمين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم أعل بفضلك كلمتي الحق والدين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ارم الظالمين بالظالمين وأخرجنا من بينهم سالمين يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين. اللهم ربنا أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى Wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru llaha yadhkurukum wad'uuhu ala na'mi yazidkum wa la dhikrullahi ta'ala akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.